Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Kuna pande ya uongozi, kuna pande ya mashabiki. Kwa upande wangu, kwa vile mimi umeniuliza kwa upande wangu mimi kama shabiki, mimi sihisi kama Arsene Wenger anastahili kuendelea kubaki katika klabu ya Arsenal, kwa sababu sisi binadamu tunaamini kwenye mabadiliko. Hasa mimi nina falsafa ya kuamini kwenye mabadiliko. Kila kitu kinabadilika toka unakuwa mdogo, unatembea, unakaa, unasimama. Ukiangalia kocha Arsene Wenger kwa muda wa miaka 20 aliyokuwepo, kama ambavyo umesema, mafanikio ni makubwa sana kwa upande wa uongozi tofauti na kwa upande wa mashabiki, kwa maana ya kuchukua vikombe mbalimbali ikiwa pamoja na UEFA hatujawahi kunusa, ikiwa pamoja na ligi kuu soka nchini England 2004 2003 tu unbeaten 49, lakini baada ya hapo tumekuwa tuna hali mbaya sana. Kwa hiyo kwangu mimi ningependa nione aina ya makocha ambao wapo sasa kwenye mchezo, na maanisha makocha ambao ukiangalia umri wao ni 42, 45, akizidi sana 51. Ukiangalia Manchester City, Joseph Guardiola yupo kwenye 40 na kitu. Ukiangalia Liverpool, Jurgen Klopp yupo 40 na kitu. Ukiangalia Antonio Conte ana approach 40 na kitu. Ukiangalia Manchester United, Jose Mourinho ndio yupo kwenye 50 mwanzoni mwanzoni pale, lakini Arsene Wenger peke yake ndio umri umekwenda. Hii maana yake nini? Maana yake nafika sehemu kocha inabidi energy yako, kwa mimi ninavyoona, iwastue wachezaji wanapokuwa uwanjani, kama ambavyo umekuwa ukiona Muargentina kocha Diego Simeone Cholo huwa anasimama, anazunguka, mizuka, anafanya hivi vitu kama vile ndio tunavihitaji kwa sasa, lakini kocha Arsene Wenger kiukweli sivipati vitu kama hivyo. Lakini pia mbinu zinazeeka, unavyozidi kwenda binadamu tofauti na samaki. Uwezo wa kufikiri, nguvu vinapungua. Kwa hiyo ni wakati sasa kuchukua makocha ambao kidogo wanaonekana wana uwezo wa kinguvu, uwezo wa kifikra mpya pamoja na mawazo mapya. Kwa hiyo kwangu mimi Arsene Wenger hastahili, lakini kwa upande wa bodi anastahili kwa sababu anawaingizia faida. Ndio nasema kwamba binadamu tofauti na samaki. Samaki anavyozidi kukua anazidi kupata akili ya kuchana nyavu, ya kuondoka na vitu makokoro, lakini binadamu unavyozidi kukua nguvu kwanza inapungua, fikra wakati mwingine inapungua. Unaona bwana, mzee Wenger wakati ule mimi naweza kusema fikra yake ilikuwa juu sana, lakini pia wakati ule fikra yake ilikuwa sahihi sana na soka lililokuwepo 2003 2004, lakini sasa hivi na fikra yake ipo pale pale, wakati miaka imekwenda mbele zaidi, teknolojia zimekwenda mbele zaidi. Wenger anachukua unbeaten 49, ana vijana kina Vieira, ana kina Gilberto Silva, ana vijana ambao wamewatengeneza kutoka udogoni, wachache alikuwa amewanunua, lakini sasa soka litaki hivyo. Sasa soka ni anayetumia ndio anashinda. Kwa hiyo ni falsafa imebadilika, lakini Wenger hajabadilika bado, ana falsafa ile ile, unapiga mpira mpaka golini, bado anaamini kwenye vijana wadogo, kitu ambacho dunia sasa haitaki hivyo. Hapo ndo anapofeli.
Mi cha kwanza nilikuwa nafurahia nilikuwa nasubiria kusikia kauli kama hiyo, kusikia habari kama hiyo, kwa sababu ni habari nzuri, ni habari nzuri kwa mashabiki wale ambao wanaipenda Arsenal. Sio wale mashabiki ambao wanampenda mchezaji fulani au wanapenda nembo fulani. Mshabiki yoyote wa Arsenal atakuwa anapenda mafanikio ya Arsenal, na mafanikio mengi ya Arsenal yametokana na Arsene Wenger. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuongeza mkataba, kuendelea kuifundisha Arsenali, hii ni habari njema sana kwangu mimi na kwa mashabiki wale pendwa kabisa wa Arsenal. Mi sioni anapokosea kwa sababu timu ziko nyingi. Unajua kuna mashabiki wengine wanadhani labda Arsenal ni timu ambayo imepotea, yani ni timu ambayo haipo kwenye ushindani. Sio.
Wanataka Arsenal iwe inachukua makombe, ichukue kombe gani? Kombe la dunia. Arsenal inashiriki baadhi ya makombe kama manne au matano. Kuna UEFA, kuna FA, kuna EPL na baadhi. Lakini kati ya hayo makombe matano au mangapi nilokuambia, tayari Arsenal imechukua tayari kombe moja msimu huu ambao ni FA. Kuna baadhi ya timu hazijachukua. Sasa wanataka tuchukue makombe yote, kwani tunacheza peke yetu? Kwa hapo inaonyesha kabisa kwamba tupo ndani ya ushindani. Kwenda kucheza Europa League, UEFA ndogo, sio kwamba eti tumedrop. Kuna timu nyingi kule nazo ni kubwa tu, tunakutana nazo, tutakutana nazo. Manchester United ni timu kubwa, imeshiriki UEFA ndogo na imeenda imefanya vizuri. Kwa hiyo sisi kwenda kushiriki kule sio kwamba eti tumedrop. Bado tunaonekana tunaelekea sehemu ambayo ndio yenye mafanikio. Hatujawahi kushiriki hilo kombe. So msimu ujao tunaenda kushiriki, kwa hiyo tutachukua hilo kombe. Alafu kingine watu wanatakiwa waelewe, kama una support Arsenal, isupport Arsenal. So una support Arsenal kwa sababu ya jezi au kwa sababu ya historia au kwa sababu haina makombe. Mimi ninaposupport Arsenal na support kwa sababu nafsi yangu inataka ni support Arsenal, hata ikifungwa 100, ikifungwa ngapi, mimi ni Arsenal tayari. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa wamsupport Wenger kipindi hiki kwa sababu wao ni wapenzi wa Arsenal. Wenger yeye sio kwamba ni mshabiki tu, pia ni kama mzazi, mlezi. Na tunaona baadhi ya makocha wengi tu ambao wanafundisha fundisha pale EPL sio makocha wenye level za Arsene Wenger, ni makocha fulani hivi wajanja wajanja. Wanakuja pale wanatafuta wachezaji ambao tayari washakuwa na uwezo, wachezaji wakubwa, wanawaweka kwenye timu yao, wanawaunganisha unganisha, inakuwa timu kubwa. Lakini Arsenal haina utaratibu huo, hatuna historia hiyo. Sisi tunamchukua mchezaji kuanzia chini, tunamtengeneza anakuwa mkubwa, na timu inakuwa kubwa. Nadhani ndo aina ya makocha ambao sisi tunawataka. Kingine hatutaki kusurvive. Mimi sioni sababu ya kumfukuza Arsene Wenger au Arsene Wenger asifundishe Arsenal. Tunaona baadhi ya timu ambazo zimejaribu kubadilisha makocha kwa muda wa miaka mitatu minne, tumeona zinavyo survive. Sasa mtindo huo tukitaka kuuleta sisi kwa kipindi hiki ambacho tuna ukame wa makombe, tutasurvive miaka mitatu minne mpaka tuje kukaa sawa. Tumeona Manchester United mpaka wamekuja kuchukua hii Europa ndogo, ina maana wamesurvive. Tumeona Chelsea wamesurvive, tumeona timu nyingi tu, mifano ipo. So hatutaki sisi kuwa hivyo, tuwasubiri tuchukue makombe, alafu Wenger ataondoka kwa heshima zote, kwa sababu ameitengenezea heshima kubwa sana Arsenal. Yeah, man.
Ni moja kati ya watu ambao wanaishangilia Arsenal. Tumekuwa tukiona mara kadhaa Arsenal ikifungwa watu wanakimbilia kwenye social network ya Dozen, nikaandika nini? Ana nini cha kujitetea? Arsenal jana imetangaza rasmi kwamba imemuongezea mkataba kocha Arsene Wenger. Wewe kwa mtazamo wako unaona alistahili kuwepo au ilikuwa ni wakati sahihi babu kutafuta njia?
Alafu kama umegundua mpaka niliachaga sasa hivi kama nilikuwa nimejiziria hivi kuishangilia Arsenal mpaka mtu mzima Arsene Wenger aondoke. Lakini bahati mbaya ameongezewa tena mkataba. Kwangu mimi sio habari nzuri. Kwanza toka mimi nimeanza kuishangilia Arsenal ile serious, hatujawahi kunyanyua kombe baba. Yaani liwe ni la UEFA au liwe ni kombe la ligi ya Uingereza. Lakini personally kuongezewa mkataba kwa Arsene Wenger nafikiri ni kitu ambacho kimeni disappoint kinoma. Inawezekana labda tungekuja na kocha mwingine tungeweza kufika mbali. Hayo ni unajua, kama shabiki nakuwa na matumaini hayo, hata kama isingekuwa hivyo ambavyo inatakiwa kuwa, lakini tungejaribu, tungekuwa na plan nyingine, labda kwa sababu mtu mzima muda amekaa muda mrefu, hamna cha kunyanyua kombe na nini. Kwangu mimi ni disappoint sana, lakini haimaanishi nitaacha kuwa shabiki wa Arsenal. Yeah. Mzee Wenger ningekutana naye, kitu cha kwanza ningemwambia, wewe mzee, kwanza jina lako lisikudanganye kwa sababu unaitwa Arsene Wenger ukafikiri kwamba ile Arsenal unaimiliki wewe. Nafikiri kingine ningemwambia mzee, naomba ustaafu kwa heshima, yani hivyo hivyo jinsi ambavyo upo, usiendelee kung'ang'ania madarakani kama mzee fulani, rais wa nchi fulani, yani aondoke tu kwa yani mashabiki sijawaridhisha kwa muda mrefu, naomba tu ni step down, kazi imenishinda. Ingekuwa poa, ningemwambia hivyo kweli kabisa, na ninatamani nikutane naye, afu yule mzee yule haina.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.